Angalia jinsi shangwe lilivyolipuka Mlimani City leo kwenye ukumbi wa Mlimani City pale kwenye vikao vya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni mara baada ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupata ripoti kwamba mgombea wao mpya Tundu Lissu aliyekuwa anachuana vikali kabisa na aliyekuwa anachuana kabisa vikali na aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Hawa ni baadhi ya wananchi, unaona wako nje ya ukumbi. Hapo ni Mlimani City, nje ya ukumbi kabisa. Angalia jinsi ambavyo wanafurahia, wanasherekea, wanafurahi. Ni kuonyesha kwamba walikuwa wanatamani mabadiliko na wamefurahia kuona mabadiliko yametokea. Hapa ni baada ya kupokea ripoti kwamba Tundu Lissu ameshinda uchaguzi na kuwa mwenyekiti mpya kwa ajili ya kuweza kukiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hiyo ni furaha ambayo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanajaribu kuionyesha, wanajaribu kushare furaha, kuona kweli walikuwa wamemisi kitu kinaitwa mabadiliko. Nikinukuu maneno ya Mheshimiwa Lema, kama unavyomuona hapo juzi, kuna kitu alikiongea akasema, sisi hatumchukii aliyekuwa mwenyekiti Freeman Mbowe, ila tunachotaka ni mabadiliko ndani ya chama. I mean kwamba tunataka uongozi mpya. Kunaonekana ukiangalia vizuri kuna namna fulani ambayo iliwanyima uhuru.